BIN K TV.
Salamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Na wapendwa watazamaji wa BIN.k TV, kwa majina naitwa Nzuruni kutoka wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma nchini Tanzania. Mpendwa mtazamaji wangu, leo BIN.k TV imekuandalia kitu kipya sana ambacho wanahitaji sapoti yako wewe kama mtazamaji wetu kwa kuandaa Pasaka pamoja na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bane, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na kuandaa Pasaka hii, BIN.k TV ilipata kitu kidogo sana ambacho tunakuja kusaidia watu wenye mahitaji maalumu au wasiojiweza. Tukiwa na kilo moja ya mchele pamoja na sabuni moja ambayo tunatoa kwa mtu mmoja. Lakini katika hilo pia na kuomba wewe mtazamaji wangu unayepatikana Marekani, unayepatikana Australia, unayepatikana maeneo yoyote yale, unapoona kwamba hili ni la msingi na ni la maana kwa ajili ya kuweza kupata thawabu zako, unaweza ukatoa pia cha kwako kuongezea katika hichi ambacho BIN.k TV imekwenda kutoa, ili kwamba watu wao pia waweze kujiona kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kuweza kuandaa Pasaka hii wameweza kuandaa kwa msaada kutoka maeneo mbalimbali. Ebane, usisahau kusubscribe channel yetu ya BIN.k TV, bila kusahau kushare, like and comment yako ni ya msingi sana katika hili jambo ambalo tunakwenda kuzungumza. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Habari ya leo.
Nzuri.
Ndiyo bibi. Unaitwa nani bibi?
Naitwa Fatuma Kabongela. Kabongela Fatuma.
Kabongela Fatuma. Ndiyo bibi, nini kinakusumbua?
Ni mgulu tu.
Mgonjwa unakusumbua?
Nakuwaka mlemavu.
Ndiyo, hapa tuna kilo yako moja ya mchele pamoja na sabuni moja ambayo BIN.k TV imeona kwamba iweze kuwa kitu kikubwa sana ambacho wanaweza kukusaidia, lakini kwa uwezo wao wameweza kupata hiyo kilo moja pamoja na sabuni moja.
Nashukuru sana.
Ndiyo, ndio.
Asante.
Ngoja nikuchukulie. Bibi, kama tulivyokuambia kwamba tuna msaada mdogo sana ambao tumejaliwa, tunaomba uweze kupokea.
Asante.
Hichi ndio tulichokipata. Ndio, na sisi pia tunashukuru sana bibi.
Na asante.
Baki na amani ya Bwana. Asante sana.
Saidie siku ingine.
Okay.
Asante.
Ndio.
Nashukuru.
Ndio.
Haya.
Okay, asante sana bibi. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Ndio bibi, unaitwa nani?
Mie jina langu mimi la mfomo bananitaka Janeti Malenga.
Janeti Malenga. Bibi, unaishi village gani?
Mimi naishi village TE 6 ku 23.
Ndio, ndio bibi. Bibi, kama tulivyosema kwamba tuna sabuni moja na kilo moja ya mchele ambayo kuna watu wameitoa kwa ajili yenu, na tunaomba uweze kuipokea kwa sababu bado ni kidogo, hatujawa na vingi. Pale ambako watatuwezesha kupata vingi, basi tutakuja kuwapa hivyo vingi.
Asante, tunashukuru sana. Tunashukuru.
Lakini bibi, nilisikia ulisema mapema kwamba unaitwa tena Majukumu.
Majukumu ni juu ya majukumu, niko majukumu. Sina mtoto, sina bibi, sina msukuru, sina bwana. Niko majukumu. Unaona hapa ni majukumu.
Ebane,
Baba.
yaani wewe ndio kila kitu.
Kila kitu. Kila kitu nakosa.
Ndio. Ebane, leo tunakutana na bibi ambaye anaitwa Majukumu. Da, sasa ni hatari leo. Leo ni hatari. Bibi hii hapa.
Asante.
Aya. Ndio, unaweza ukasema nini bibi?
Nashukuru, nashukuru, nashukuru mimi majukumu.
Ewane.
Majukumu nafurahiwa, nilikuwa nakosa sabuni, nilikuwa nakosa mchele wa kula, kwa leo naipata. Nashukuru sana.
Asante sana bibi, na sisi pia tunashukuru. Tunashukuru na tunataka tukutakie ubaki na amani ya Bwana.
Asante, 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 nashukuru.
Ndio, asante sana bibi. Na tukiwa katika mwendelezo wa zawadi ambazo Tunazitoa bwana, ni kitu kadogo sana kama nilivyowahi kutangulia kuongea, ambako tumekapata na tunakawezesha kwa wazee pamoja na watu wenye mahitaji maalum. Ila ndugu yangu, popote ulipo, unapotupata, unapotutazama, tunaomba bwana, hii ndio baraka, tunafungua milango kwako pia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani pamoja na kuandaa Pasaka. Unaweza ukatoa zawadi yako kwa ajili ya kuweza kuwawezesha hawa, ili tutakuja kuwafikishia pia, kwa sababu sisi hatuwezi, ni watu wengi sana. Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo mama. Habari hapa nyumbani?
Hatujambo kidogo,
Ndio. Mama, kuumwa eh?
umwaumwa tu.
Unahisi nini mama?
Mimi naumwa, nimepoza mwili mzima.
Pole sana mama. Ndio.
Nimepoza mguu na mkono na mwili yote, kama vile naenda najikokota kokota.
Ndio, ndio. Pole sana mama. Ndio, sisi mama ni BIN.K TV na tuko katika tu kuja tunawazungukia, kuja kuwaona, tukaona hapana, tuweze tukaja bure, angalau tuje tu na kale kadogo ambako Mungu ametuwezesha kuwa nako. Hivi mama, wewe ni Muislamu au ni Mkristo?
Mimi ni Muislamu.
Muislamu eh? Ndiyo mama, nafikiri sasa hivi ndio unaanza kuandaa Ramadhani mama.
Hapana,
Hautofunga Ramadhani hii?
siwezi, mimi ni mbovu wa kila kitu.
Ni kweli eh? Pole sana. Sawa. Na sisi pia katika huu msimu wa Ramadhani tumeona hapana, ngoja tuje na kile ambacho tulichonacho mama, tuje tukuone. Sisi tuna kilo moja tu ya mchele mama na sabuni moja ambayo tuko nayo. Hiyo ndio tumewezeshwa au tumeipata, na tunaomba uweze kuipokea kama ilivyo mama. Hivi hapa ndio tulivyo navyo. Kwa tunaomba uvipokee, maana tuna vidogo tu hivyo mama.
Tunashukuru
Ndio. Ndio mama. Hapa unaishi, naona wadogo zangu wako wengi hapa.
wajukuu,
Wajukuu zako eh.
mama yao ndio wamepita hapo.
Ndio amepita hapo.
BIN.K TV.